Tatizo kubwa la miti tunayoiotesha na hasa katika maeneo haya ya miji ni wafugaji. Leo hii tumeotesha miti katika shule hii ya Somanda, na miti hii tumeotesha miti ya matunda, na alafu tumeotesha miti mingine nimeambiwa jina lake hapa mikangasi. Na sababu ya kuotesha hii miti ya mikangasi ni kwamba ni miti ambayo ni mizuri kwa ajili ya kuvuna mbao. Kwa maneno mengine, mahitaji ya mbao kwa miaka ijayo kutengeneza madawati na furniture zingine za shule hii tumeanza leo. Lakini utashangaa hapa kitu ambacho kitasababisha hii miti isikue ni wanyama watakaopitishwa hapa. Ningependa niseme ukweli kwamba suala la ufugaji ni suala ambalo tunaliunga mkono na wote tunataka ufugaji uendelee kuimarishwa kwa ajili ya ustawi wa wananchi na taifa kwa ujumla. Lakini ningeliomba na ninawaomba na ninawasihi sana, na nilishaongea na kiongozi wa chama cha wafugaji na wafugaji wenyewe tulishawahi kufanya nao mikutano, tukawaambia ufugaji huu nao uzingatie taratibu. Lakini kwa mji wetu, hasa mji wa Bariadi, suala la mifugo kutembea barabarani sawa na magari na sisi ni kama imekuwa ni jambo la kawaida. Lakini suala la mifugo kuchungwa kwenye maeneo ya makazi ya watu, maeneo ya shule na maeneo ya taasisi imekuwa ni jambo la kawaida. Hili sio zuri. Wanyama hawa wachungwe kwenye maeneo yanayostahili. Ni vizuri wafugaji tukaendelea kuheshimu mipaka yetu katika masuala mazima ya ufugaji na tukawa na ufugaji unaozingatia maeneo tunayo, maeneo ya malisho, lakini mifugo kwenye maeneo ya miji sio vizuri. Sasa nataka niseme na waandishi wa habari mnisaidie, mkuu wa wilaya, tutaanza na hapa Bariadi alafu tutaenda wilaya zingine. Mimi namuomba mkurugenzi, tafuteni eneo zuri, na hili nitalifuatilia, tujenge zizi. Tutajenga zizi, tuweke slabu nzuri eneo moja, tuweke slabu, alafu tutaweka zile fencing ile ya kutumia haya mabomba hivi, tulitengeneze ili tuanze kazi mahususi ya kukamata wanyama ambao watakuwa wanazagaazagaa mitaani kuanzia tarehe 1 mwezi wa pili.